Kings FM Sayari. Haya ni matangazo ya jioni, tunakuunganisha pamoja.
Mkoani Njombe, Maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika yamefanyika huko wilayani Wanging'ombe, ambapo jamii imetakiwa kuzingatia usalama wa mtoto katika ulimwengu wa kidijitali.
Ningeomba labda viongozi wasimame imara kwa ajili ya kutetea haki za watoto Afrika.
Siku moja baada ya serikali kupitisha bajeti yake ya mwaka 2023/24, kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe ameandika waraka kwa wabunge akiwataka kutazama kipindi cha mwaka mmoja taifa limefikia hatua gani katika kufikia malengo ya mpango wa maendeleo wa taifa na dira ya maendeleo ya taifa.
Viongozi wa Afrika wametembelea St Michael's Square mjini Kyiv, ambako wamepata taarifa kutoka wizara ya ulinzi ya Ukraine, huku tahadhari ya uvamizi wa anga ikitolewa katika mji huo unaolengwa na Urusi.
Na Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amesema utendaji mzuri wa aliyekuwa mtendaji mkuu wa wakala wa barabara nchini TANROADS Rogatus Mativila ndio sababu ya kumpandisha kuwa naibu katibu mkuu wa ofisi ya Rais TAMISEMI sekta ya miundombinu.
Msikilizaji waweza kufuatilia matangazo yetu kupitia masafa ya FM kwa kanda ya nyanda za juu kusini mwa Tanzania na nje ya mipaka kwa njia ya internet. Taarifa hizi utazipata pia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Twitter na Instagram kwa kuandika Kings FM, ama tembelea tovuti yetu kwa anwani ya www.kingsfm.co.tz. Unaweza pia kutusikiliza kwa njia ya mtandao kwa kupakua application ya TuneIn na Radio Box kupitia App Store na Play Store. Kwa simu ya kiganjani tutumie maoni yako kupitia nambari 0747 130 140. Mimi ni Imani Henrik.
Na mimi ni Dora Kacheche.